Director Hanscana ni miongoni mwa video directors waliofanikiwa sana kutokea hapa Tanzania. Na hapa nazungumza kufanikiwa kwa level ya maisha binafsi, sio kama career. Kwenye career tunaelewa Director Hanscana amefanya videos nyingi sana. Yaani video nyingi kali zimetoka kwenye mikono yake. Kwa hiyo hilo liko wazi. Lakini katika level ya maisha hapa ndipo ambapo inaonekana impact ya kile unachokifanya. Sasa leo ameweka picha hii ambayo inamuonyesha akiwa amesimama nje ya mjengo wake na inaonekana ujenzi bado unaendelea. Alafu ameandika 100% music, akaweka emoji ya kushukuru. Alafu chini amemalizia kwa kuandika another one, kwa maana ya kwamba nyingine tena. Anaposema 100% music, hii anamaanisha kuwa 100% muziki ndio umechangia kupata haya mafanikio, kwa maana ya kumwezesha kujenga na vitu vingine kama hivyo. Sijui ana nyumba ngapi, kwa sababu anasema hii ni another one, au sio? So inawezekana pengine ana nyumba kadhaa ambazo amefanikiwa kuzijenga kwa kupitia kazi yake hii ya kuongoza video za muziki. Na location hapa inasoma Kunduchi hapa Dar es Salaam. Unaelewa Kunduchi ni miongoni mwa maeneo mazuri sana, karibu na upepo wa bahari huko. So kumiliki kiwanja maeneo kama hayo na kujenga pia sio jambo rahisi. Kwa hivyo inaonekana kwamba amefanikiwa kwa kiasi hicho kikubwa sana cha kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kufanya vitu vyenye msingi na vikubwa kama hivi. So hongera sana kwa Hanscana kwa kuweza kufika level kama hizi za kumiliki mijengo na vitu kama hivyo. Nimeona Jux amekuja hapa kumpongeza, ameandika nakubali. Hanscana akamjibu kwa kuweka emoji ya kunyosha mikono juu. DJ Choka ameandika hongera sana. Ned Music ameandika naka hongera sana. Pamoja na watu wengine. Dogo Janja pia amepita hapa na mastaa wengine wengi sana na mashabiki pia ambao wanamfollow huko Instagram wamekuja hapa kumpongeza. Sio jambo rahisi na sio jambo la kuchukulia poa. Hongera sana kwako Hanscana, na tunaamini kwa sababu amekuwa anaonyesha na hiyo njaa, hajaridhika, bado kazi inaendelea. So mafanikio mengi naamini yatakuja, na kama unakumbuka kuna siku tumefanya naye interview hapa akasema kwamba ndoto yake kubwa ni kufika Hollywood. So maybe itakuja kutimia, inawezekana ikaja kuwa hivi karibuni ama miaka ya huko mbele, kwa sababu ni director ambaye hajaridhika na mafanikio aliyoyapata. Mbali na kuwa leo tunamtaja kama director ambaye ana videos nyingi sana zilizo hit na kali. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.